Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutaingia katika dua inayosema duau lilfahmi, dua ya kuongeza ufahamu katika akili yako, dua inaongeza ufasaha katika mdomo wako, dua inaongeza akili nyingi na uelewa mkubwa utakapokuwa unatumia utaratibu huu. Asema yaktubu fi yaumil ahadi, ikifika siku ya Jumapili utaandika kwenye karatasi aya hii, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Aya hii utaandika kwenye karatasi mara 100. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Siku ya Jumapili utaandika kwenye karatasi aya hii mara 100. Wa yaumil ithnaini, siku ya Jumatatu utasema wa'allamnahu min ladunna ilma, wa'allamnahu min ladunna ilman. Na hii siku ya Jumatatu utaandika kwenye karatasi mara 100. Wa fi yaumil thulathai, siku ya Jumanne utasema waqul rabbi zidni ilma, waqul rabbi zidni ilma, siku ya Jumanne. Lakini yaumil arba'i, siku ya Jumatano utaandika wattaqullaha wa yuallimukumullaha wallahu bikulli shay'in alim. Wattaqullaha wa yuallikumullah wallahu bikulli shay'in alim. Na hii siku ya Jumatano utaandika kwenye karatasi mara 100. Yaumil khamisi, ikifika siku ya Alhamisi utaandika fafahamnaha Suleiman wa kulla ataina hukman wa ilma. Hii siku ya Alhamisi utaandika aya hii kwenye karatasi mara 100. Wa yaumil jumaa, na ikifika siku ya Ijumaa utaandika rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hii nayo siku ya Ijumaa utaandika kwenye karatasi mara 100. Wa fi yaumi sabti, ikifika siku ya Jumamosi utaandika sanuqri'uka fala tansa. Siku ya Jumamosi utaandika sanuqri'uka fala tansa. Ukishaandika aya hizi zote siku 7 mara 100 100, asema chukua maji yako kwenye beseni au kwenye bakuli, kisha zile karatasi zote unazitia katika lile beseni la maji. Baada ya hapo, istamalahu bil asal, katika lile beseni la maji tia na asali kidogo. Asema kisha maji yale utakuwa unakunywa. Mtu ambaye ufahamu wake ni mdogo, akili zake kidogo si nzuri, na pia uelewa wake yuko mbali sana, achukue beseni zile karatasi zote ambazo kaziandika hizi aya, kisha azitie katika beseni, tia na asali kidogo katika lile beseni la maji, kisha kunywa maji yale kila siku, pengine kutwa mara 3 au mara 2, uwezo wako. Anasema yakuna aliman fi dunya in kana mutaalliman, ukifanya hivyo basi utakuwa mwanachuoni mkubwa hapa duniani, utakuwa mwalimu mzuri, utakuwa na ufahamu mzuri hapa duniani ikiwa kweli wewe ni msomaji. Kwa ikifika siku ya Jumatatu andika aya hizo nilikwambia, ikifika siku ya Jumanne andika aya hizo nilikwambia, ikifika siku ya Jumatano andika aya hizo nilikwambia. Zote karatasi 7 zile unatia katika beseni lako la maji, kisha unatia na asali kidogo, alafu maji yale atakuwa anakunywa mtu ambaye ufahamu wake ni mdogo. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufahamu wake utakuwa ni mkubwa kabisa. Lakini pia kama huwezi kuandika hizi aya, nitafute kwa WhatsApp, nitakuandikia mimi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Nitafute WhatsApp. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, inshallah nitakuandikia zote hizi kwa gharama nafuu kabisa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.